Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya taarifa kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo kutoka katika shirikisho linalosimamia mpira wa miguu barani Afrika CAF ni kuhusiana na ratiba ya kombe la shirikisho, ratiba ya klabu bingwa barani Afrika. Ikumbukwe kwa upande wa nchi ya Tanzania tunakwenda kuwakilishwa na klabu ya soka ya Simba katika hatua ya makundi ya kombe la klabu bingwa barani Afrika, huku Yanga Sports Club wao wanakwenda kuwakilisha katika hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika. Hapo awali CAF waliweza kutangaza kwamba tarehe 16 ya mwezi wa 11 2022 basi wangekwenda kupanga hatua ya makundi ya kombe la shirikisho na klabu bingwa, lakini CAF wakaweza kuahirisha tarehe hiyo, na sasa siku ya leo CAF wameweza kutoa tamko zito kuhusiana na tarehe ambayo watakwenda kupanga draw ya makundi ya klabu bingwa barani Afrika na kombe la shirikisho barani Afrika. CAF wameweza kusema kwamba draw ya kupanga makundi ya klabu bingwa na kombe la shirikisho sasa itafanyika Disemba 21, 2022 ikiwa ni siku ya Jumatano. Kwa hiyo tunaona mwezi ujao, yani mwezi Disemba, tutakwenda kuishuhudia draw ya makundi ya kombe la shirikisho na kombe la klabu bingwa barani Afrika. Sasa kwa upande mwingine, hii ndiyo ratiba ambayo imeweza kukaa mpaka sasa hivi. Kwa upande wa Yanga Sports Club, wao wameweza kufuzu hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika, na Yanga Sports Club wao watakuwa katika poti namba 2. Ngoja tuziangalie poti zimekaaje, kwa sababu poti kuna poti nne, kuna poti namba 1, namba 2, namba 3, namba 4, na kila poti ina timu nne nne. Kwa hiyo kila poti itamtoa mpinzani mmoja na wataunda kundi moja, ambapo hilo kundi watakwenda kucheza michezo ya nyumbani na ugenini, na mara baada hapo mshindi wa kwanza na wa pili wanafuzu hatua ya robo finali. Kwa hiyo Yanga wapo katika poti namba 2. Tukienda kuanzia poti namba 1 kuna TP Mazembe, Pyramids ya nchini Misri, MC Alger nchini Algeria, ASEC Mimosas ya nchini Ivory Coast. Na poti namba 2 kuna DC Motema Pembe kutokea Congo, kuna Young Africa kutokea Tanzania, kuna AS FAR Rabat kutokea Morocco na US Monastir kutokea Tunisia. Na poti namba 3 kuna Lupopo Football Club kutokea Congo, kuna Al Akhdar kutokea Libya, Real Bamako kutokea Mali, River United kutokea Nigeria. Kuna Diable Noirs kutokea Burkina Faso, kuna Future kutokea Misri, kuna Marumo Gallants kutokea Afrika Kusini na Asco Kara kutokea Togo. Hilo ndilo kundi ama hiyo ndio poti namba 4. Kwa hiyo hapa tunashuhudia kuna poti namba 1, namba 2, namba 3, namba 4. Kwa hiyo kila poti itatoa mpinzani mmoja. Hizo ndizo timu ambazo zimefuzu hatua ya makundi ya kombe la shirikisho. Kwa hiyo Yanga yuko poti namba 2, atakwenda kupangiwa wapinzani kutoka poti namba 1, poti namba 2 na poti namba 3, na draw hii tutakwenda kuishuhudia tarehe 21 mwezi Disemba 2022. Lakini turudi katika klabu bingwa barani Afrika ambapo tunakwenda kuwakilishwa na klabu ya soka ya Simba Sports Club. Ngoja tukaifahamu poti ambayo Simba Sports Club yupo kwa sasa. Ifahamike kama kawaida, mfumo ni ule ule, kila poti ina timu nne nne. Kwa hiyo kuna poti namba 1, namba 2, namba 3, namba 4. Kwa upande wa klabu ya soka ya Simba, wao wapo katika poti namba 3. Poti namba 1 inaundwa na Al Ahly kutokea Misri, Wydad Casablanca kutokea Morocco, Esperance kutokea Tunisia, Raja Casablanca kutokea Morocco. Poti namba 2 kuna Mamelodi Sundowns kutokea Afrika ya Kusini, kuna Zamalek kutokea Misri, kuna Horoya kutokea Guinea, kuna Petro Atletico kutokea Angola. Poti namba 3 ndio kuna Simba Sports Club, kuna CR Belouizdad kutokea Algeria, kuna JS Kabylie kutokea Algeria, kuna Al Hilal kutokea Sudan. Huku poti namba 4 kuna Coton Sports kutokea Cameroon, Al Merrikh kutokea Sudani, Vipers kutokea Uganda, Vita Club kutokea Congo. Kwa hiyo kwa upande mwingine hizo ndizo timu ambazo zipo katika kila poti. Kwa hiyo kwa upande mwingine Simba yeye yuko poti namba 3, kwa hiyo atakwenda kupata mpinzani kutoka poti namba 1, namba 2 na namba 4 kwa sababu yuko poti namba 3. Na ikumbukwe michuano itaanza kutimua vumbi mwakani 2023 mwezi wa pili. Kwa hiyo kwa sasa kinachosubiriwa draw ambayo itakwenda kuchezeshwa tarehe 21 ya mwezi Disemba 2022. Drop maoni yako hapo chini eneo la comment. Kwa upande wako unatamani kuiona Simba ikifika hatua gani? Na kama bado hujalike video hii, hebu like, na unatamani kuiona Yanga ikifika hatua gani? Kama bado hujalike video hii, like. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.